Kwa majina mimi naitwa Martha Raphael Chiomba, ni katibu mkuu wa NCCR Mageuzi. Nashukuru sana kwa kuitikia wito wetu, kwa sababu tuna jambo ambalo tungeomba nyinyi wanahabari mtufikishie kwa wananchi pamoja na wanachama wetu kote nchini. Nadhani itakumbukwa ya kuwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 Halmashauri Kuu ya Taifa ilikutana na ilifanya kikao chake cha kawaida kama kwa mujibu wa katiba yetu, na kama wengi mlivyosikia, halmashauri kuu ilikuja na maazimio ambayo yote yaliwekwa public, na kati ya maazimio hayo ni kumsimamisha aliyekuwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi pamoja na makamo mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Bara. Na haikuwa hiyo tu, halmashauri kuu ilivunja baraza la wadhamini na kuagiza kuundwa upya kwa baraza la wadhamini ambalo tayari lilishaundwa na usajili umefanyika, kila kitu mtu yeyote ambaye anataka kujiridhisha anaweza akaenda RITA na akapata ufafanuzi wa usajili huo. Na pia halmashauri kuu iliagiza kwamba secretariat ya taifa ivunjwe, na utekelezaji huo ulifanyika na secretariat ilivunjwa, na baadhi ya viongozi wa idara kwenye secretariat tayari wameshateuliwa na uteuzi mwingine bado unaendelea, na tutaendelea kuteua kadri siku zinavyozidi kwenda. Na baada ya uamuzi huo tulifanya kile kinachotakiwa kufanya. Tulimtaarifu msajili wa vyama vya siasa nani matokeo yote, yani baada ya kikao cha halmashauri kuu alipewa tuhuma zake na ameambiwa akazijibu pale ambapo tutakapoita mkutano mkuu wa nani, mkutano mkuu wa taifa. Na mkutano mkuu wa taifa tuko kwenye maandalizi ya kuandaa. Kwa hiyo, na moja ya vitu ambavyo James Mbatia aliambiwa, haruhusiwi kujishughulisha na shughuli zote za chama ikiwemo kufanya mikutano, kutumia nembo zetu za chama popote, kutumia majengo yote ya chama mpaka hapo atakaposikilizwa na mkutano mkuu wa chama ambao utaitwa hivi karibuni, ili aende akajitetee katika mkutano huo. Na pia kadhalika pia na Mama Angelina na yeye aliambiwa hivyo hivyo, na charges zote, yani tuhuma zao zote zilipelekwa na wenyewe wote walipokea, kwa sababu tulitumia EMS na ilionyesha kabisa tuhuma zao wamezipokea. Na inasikitisha kuona kwamba pamoja na kupata tuhuma zao zote hizo, lakini bado wameendelea kujihusisha na shughuli za chama. Kwa maana hiyo, uongozi wa chama sasa hivi chini ya mwenyekiti wetu anayekaimu ndugu Ambari Haji Juma unasikitishwa na vitendo vya kuendelea kudharau maamuzi ya vikao halali vya chama vinavyofanywa na ndugu James Mbatia na kundi lake. Chama kinawataka wananchi na viongozi wa chama wa ngazi za matawi, kata, majimbo, mikoa, taifa kuheshimu maamuzi ya vikao vya chama, vikao halali vya chama. Ndugu wanahabari, NCCR Mageuzi ni chama cha siasa kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Chama kina utaratibu wa kujiendesha na ambao unalindwa kwa katiba, kanuni na miongozo mingine ya chama. Aidha, vitendo vya utovu wa nidhamu vinavyoendelea kufanywa na ndugu James Mbatia na kundi lake vinalifanya chama kuendelea kuorodhesha makosa hayo na kuwakilisha kwenye vikao vya chama kwa maamuzi mengine. Naomba tu nisisitize hapa, hivi vitendo ambavyo vinaendelea na kundi la Mbatia pamoja na Mbatia mwenyewe ni ukiukaji mkubwa wa katiba yetu na kanuni ambazo tumejiwekea. Kwa maana hiyo, tunaliangalia kwa jicho la tofauti Na tunaorodhesha makosa na hayo makosa yataenda katika mkutano mkuu ujao ili na yenyewe yaunganishwe na yale makosa ambayo tayari Mbatia alishapewa. Tumesikia kupitia kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kwamba Radio Times FM kupitia kipindi cha The Starter itaendesha mahojiano na mmoja ya wanachama wetu. Mkumbuke kuwa vyombo vya habari vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria ya vyombo vya habari, na kwa sababu hiyo chama hakitaacha kuchukua hatua kwa chombo chochote cha habari kitakachoendelea kugawa vyeo vya chama chetu kiholela kwa mwanachama yeyote bila ya idhini ya chama chetu. Tunatoa ushauri endapo chombo chochote cha habari kinachotaka kufanya mahojiano na viongozi na yoyote wa makao makuu ya chama kinatakiwa kuwasiliana na uongozi wa chama ili kiwapatie afisa wa chama anayehusika. Tumesikia kuwa tarehe 23 mwezi wa 7 kutakuwa na kongamano la mageuzi ya fikra na kwamba kongamano hilo litaendeshwa na ndugu James Mbatia. Napenda kutaarifu umma wa Tanzania ya kuwa chama cha NCCR Mageuzi hakijaandaa kongamano lolote, na kwa sababu hiyo chama kinawataka wananchi wetu kutohudhuria kongamano hilo ambalo linaweza kusababisha uvunjifu wa amani katika mkoa wa Dar es Salaam. Narudia tena, sisi NCCR Mageuzi hatujaandaa kongamano lolote hapa Dar es Salaam na pia katika mikoa mingine yoyote 15. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi wanachama wetu wa NCCR Mageuzi wasihudhurie kongamano lolote ambalo limeandaliwa kinyume na utaratibu na kanuni zetu za NCCR Mageuzi. Kwa mujibu wa habari za mitandao ya kijamii, ndugu James Mbatia anakusudia kufanya ziara katika mikoa 15 ya nchi hii. Chama chetu akimzuii mwanachama yeyote kutembelea eneo lolote ambalo anapenda ndani ya nchi hii. Ila naendelea kusisitiza, James Mbatia pamoja na ndugu Angelina Mutahiwa wamesimamishwa nyadhifa zao za uongozi ndani ya chama, na hivyo basi hawaruhusiwi kujihusisha na shughuli zozote za chama. Ndugu James Mbatia kwa sasa hivi amesimamishwa uwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo yeye siyo kiongozi wa NCCR Mageuzi kwa sasa hivi. Anayekaimu kiti chake ni ndugu Ambari Haji Ambari ambaye ni kaimu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Na hii ni kutokana na kikao cha halmashauri kuu cha tarehe 21 mwezi wa 5. Na kama nilivyosema hapo awali, taratibu zote zilifanyika na ofisi ya msajili ambao ni walezi wetu wanazo hizo taarifa, na pindi panapotokea mabadiliko ya kitu chochote, kuna fomu ambazo huwa tunapewa sisi vyama vya siasa kuvijaza. Kwa hiyo hata fomu namba 7B nilitaja hapa tumejaza na tumesema, tumemfahamisha msajili kwamba viongozi wa NCCR Mageuzi ni wakina nani. Na nijibu swali lako la pili, nimesema kwamba tuko kwenye maandalizi ya mkutano mkuu ambapo utawapa nafasi wale wote ambao wamesimamishwa, ambao ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti wake, kuja kujitetea kwenye hoja. Kwa sasa hivi tuko kwenye maandalizi. Mkutano mkuu una wajumbe wengi, nadhani takriban wajumbe 400. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunajipanga, na kumleta mjumbe kutoka mikoani sio kazi ndogo, na tuko kwenye maandalizi hayo. Pindi tutakapokuwa tayari na hayo maandalizi, tutawaita waandishi wa habari, tutawaeleza ni lini mkutano mkuu tutaufanya na wapi utafanyika huo mkutano mkuu. Lakini eleweni tu kwamba maandalizi ya mkutano mkuu yanaendelea.